Uwanja wa Taifa wa Nyayo utaandaa mchuano wa kundi F wa kufuzu kwa fainali za Kombe la Dunia mwaka 2026 baina ya Harambee Stars na Gabon tarehe 24 mwezi Machi kama mojawapo wa majaribio kabla ya michuano ya bara Afrika kwa wachezaji wa nyumbani CHAN mwezi Agosti. Uwanja huo pia wa Nyayo uliokarabatiwa ni miongoni mwa viwanja vya humu nchini vitakavyoandaa michuano hiyo ya CHAN na fainali za bara Afrika mwaka 2027.
Mechi baina ya Harambee Stars na Gabon itachezwa katika uwanja wa taifa wa Nyayo. Haya yalithibitishwa baada ya ukaguzi uliofanywa na maafisa wakuu wa shirikisho la soka barani Afrika wakiongozwa na msimamizi wa mashindano barani Afrika Samson Adamu. Kinara wa shirikisho la soka humu nchini Hussein Mohamed, ambaye ni naibu kinara wa kamati andalizi ya mashindano ya CHAN na fainali za bara Afrika mwaka 2027, alisema mazungumzo yanaendelea ya kuandaa mechi zaidi katika viwanja vya Nyayo na Kasarani ambavyo vitaandaa mashindano ya CHAN kuanzia tarehe 2 hadi 30 mwezi Agosti na fainali za bara Afrika mwaka 2027. Harambee Stars inashikilia nafasi ya nne katika kundi F la michuano ya kufuzu kwa fainali za kombe la dunia mwaka 2026 kwa alama 5 baada ya kucheza mechi 4, nyuma ya Cote d'Ivoire yenye alama 10, Gabon iliyo na alama 9 na Burundi yenye alama 7. Timu zingine kwenye kundi hilo ni Gambia iliyo na alama 3 na Ushelisheli ambayo haina alama.
The emphasis has always been on the infrastructure, which I think is now 90% ready to just go. So now the focus now shifts to the softer side of the event, means planning, the committees, and the marketing, and all the comms and the ticketing and accreditation. So that's where our next emphasis will be on. So come 1st March, we will now go into full gear to bring in the softer side of the event.
If you go to Kasarani, the pitch is super. You cannot believe that it's a Kasarani that people used to complain about. Generally, even the dressing rooms in both venues are up to the international standards. So we are very satisfied with the work that we have done so far with the support of KTF and particularly the Ministry of Sports.
Washindi wote wa makundi watafuzu moja kwa moja hadi kwenye fainali hizo za kombe la dunia mwaka 2026 zitakazoandaliwa kwenye mataifa ya Marekani, Mexico na Canada, huku timu nne bora zitakazofuata zikiingia awamu ya muondoano dhidi ya mabara mengine.